Kwa changamoto ambazo wanafunzi au watoto wa kike ambazo wanakutana nazo ni pale wanapokuwa katika siku zao, alafu nakuta hawajapatiwa hizi taulo za kike. Kwa hiyo pale wanapokuwa hawajapatiwa taulo za kike, hata kufika shuleni inakuwa ni vigumu. Kwa hiyo unakuta wengine wanabaki nyumbani, wengine ndio hivyo, akifika shule amefika ile ameona siku zake anarudi nyumbani. Kwa hiyo ni changamoto mojawapo kutokana na wazazi kukosa fedha za kuwanunulia watoto hizi taulo za kike.
Mimi ninasema asante kutoka kwa Madam Irene Lema kwa msaada aliotupatia kwa watoto wa kike wa taulo, kwa sababu wengine wanakosa hata taulo za kike, wanashindwa kuja shule, wengine wakija shule labda wanarudi nyumbani, wengine wanashindwa kabisa hata kuja shule, saa nyingine wanakosa amani, wanajitenga na wenzao. Kwa hiyo sasa sisi, kwa sababu leo Madam Irene Lema amekuja kutusaidia, tunamshukuru sana na tunasema asante kwa ushirikiano wenu. Kwa changamoto ya kukosa wasichana hizi taulo za kike, inaweza kuleta madhara ya watoto wa kike kuto kwenda shule, wengine wanashindwa hata kwenda shule bila hata kujiamini, wengine wakienda shule labda wanaweza kuwa wamerudi nyumbani mapema, kwa hiyo wanakosa masomo na saa nyingine wanafeli kabisa katika masomo yao.
Leo nimefika shule ya sekondari ya Lyasikika. Shule ya sekondari ya Lyasikika iko kata ya Machame Mashariki, kijiji cha Lyamungo-Sinde. Nimefika hapa, nimewaletea mabinti ambao idadi yao ni 188. Nimewaletea taulo za kike za kuvaa. Nahitaji mabinti wawe wasafi wanapokuwa shuleni, wanapokuwa kwenye siku zao za hedhi. Mimi nitafikia shule zote za sekondari za wilaya Hai kwa ajili ya kuwapatia wasichana hizi taulo za kike. Lengo la kufanya hivyo ni wasichana wasome vizuri, wasome kwa uweledi, wasome kwa ubora, wapasi, wasimisi kipindi hata siku moja. Hata kama wakiwa kwenye siku zao za hedhi, waingie darasani kama kawaida.